Habari za asubuhi. Maandalizi yetu kwa ujumla yapo vizuri, tumshukuru Mungu na tumejipanga vizuri kwenda kucheza mchezo wetu dhidi ya Ken Gold.
Sawa, maswali kwa mchezaji? Karibu hapa.
Sheikh, vipi? Kesho mnaenda kukutana na Ken Gold. Ken Gold ambayo imefanya usajili mkubwa sana na baadhi ya wachezaji ambao mnaenda kukutana nao kesho walishawahi kuwa sehemu ya kikosi cha Young Africans. Pengine hili linaongeza upinzani kiasi gani kwenu kama timu?
Kweli ulisema na wamesajili wachezaji wengi wazoefu tofauti na msimu ambao tumecheza nao raundi ya kwanza. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona ni kitu kizuri na pia ni mechi itakuwa nzuri sana kwa sababu wana wachezaji wazoefu na wana wachezaji ambao wanajua jinsi gani mechi kubwa kucheza inahitaji nini. Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Swali la pili kwa mchezaji. Swali la pili.
Tumeona mchezo uliopita dhidi ya Kagera, kipindi cha kwanza mlipata shida sana kuwafungua wapinzani, na pengine kila timu inakuja kucheza na Yanga inakuwa na mindset hiyo kuwalock, hasa msipate mabao ya mapema. Kwa hiyo nyinyi wachezaji mnajipangaje sasa ili isije ikatokea mkashindwa kufanya kile ambacho pengine watu wanatarajia kifanyike baadaye kwenye mchezo?
Nadhani hicho kitu mwalimu ameshakiona na amekifanyia kazi na tutaboresha kwenye mchezo huu unaofuata na katika michezo inayokuja. Na ligi si rahisi, timu nyingi zinazokuja katika mzunguko huu wa pili hazihitaji kufungwa sana, kwa wao bora sare kuliko kufungwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho walimu wamekiona na wanakifanyia kazi.
Sawa. Swali la mwisho kama lipo.
Fikra Kevin na mawazo endelevu yamekuwa ni sehemu kubwa ambayo yanajenga wachezaji wengi kuelekea katika mchezo ambao mnacheza. Ukitazama mzani wa Ken Gold na Dar es Salaam Young Africans kama haifanani, lakini inafanana kwa sababu wote wapo katika mzunguko. Na nyie kama wachezaji kuelekea mchezo huu, yepi ambayo imekuwa mkizungumza mara kwa mara katika maandalizi yenu ndani ya chumba la mazoezi na maandalizi yenu?
Nadhani hii si kwa Ken Gold kama unavyosema peke yake, hii ni kwa ligi zote ambazo zipo katika tunacheza katika ligi kuu hii, na haswa mzunguko wa pili, mechi si rahisi, timu zinahitaji matokeo kama nilivyosema hapo awali. Kwa hiyo akili zetu, mindset zetu tunajipanga kuweza kufanya vizuri katika michezo yetu, kwa sababu tunahitaji kutetea taji la ubingwa.
Shukrani sana. Shukrani. Natakia kila la heri kwa mchezo wa kesho. Asante sana. Sasa tuwapishe Ken Gold. Naam, ilikuwa ni sehemu ya kwanza hiyo ya mkutano huo. Niwakaribishe tena kwenye mkutano huu wa waandishi wa habari kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC, mchezo unaozikutanisha Young Africans dhidi ya Ken Gold, mchezo ambao utachezwa kesho katika uwanja wa KMC Complex kuanzia majira ya saa 10:15 za alasiri. Na mbele yangu niko na kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans Sead Ramovic, lakini pia nikiwa na mchezaji Abdulkarim Mshery, wao kuzungumza namna ambavyo kikosi cha Young Africans kimejiandaa kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Ken Gold. Coach, Young is in strong form now. 4 games with strong margin scores, and you see we are going to face Ken Gold, who are at the bottom of the NBC Premier League standing. How Young Africans take this match as an important game, and how is it prepared for the tomorrow's game?
Assalamu alaikum. Yes, we will face a team that got a lot of new players. Also, the coach, he has his style of play. And it will be a very tricky one because we don't know how they are playing with all the new guys in the team, but probably like we face the last opponents, they will go on a low block. So it means that we have to find the space, we have to find the gaps, we have to try to play between the lines, we have to try to play in the half spaces behind the defending line. So we have to try to stretch them so we can find the space between the lines. All in all, it will be a very tough game again. But like I always said, we are the best team in Tanzania. We won the title 3 times and we want to win again. So it means if we want to do this, we need to win this game because it is a very important game for us.
Yes, this is our aim.
Okay, maswali matatu kwa mwalimu. Maswali matatu kwa mwalimu. Sawa, njoo.
Coach, hi. My name is Torres Renato from Box Sports. Coach, the last match you won for bronze against the Kagera Sugar. Tomorrow the new match. I want to know what are the specific areas which need to be improved ahead of the next game tomorrow.
I think that we improved in many areas until I came. And of course, we need to be more clinical up front. We got in the last games, even we scored so many goals, we got a lot of opportunities in front of the goal. This is the strength actually, but we should be more clinical up front and try to score even more, because we want to be in everything what we do very good.
Swali la pili kwa mwalimu.
Coach, you have a new signing in this small transfer window with Jonathan Ikangalombo. People haven't seen him. Maybe an update why?
Jonathan is a great player, but he came to us now and he is not fit, he's not ready. But you can see already that he has a great quality. He will help us a lot. But the first thing what we have to do, of course, to bring him on a fitness level that we want, because it's not just about the fitness level, it's about that he don't get injured, because if he is not fit and he needs to sprint in the games, the chances that he get injured, and this is what we want to avoid. But of course, he is a great player, and in the future, he will help us a lot.
Swali la mwisho.
Coach, in the previous game you had a good performance in the revenge game. Therefore, should we expect this coming game you are inside with the full of confidence or full of respect from Ken Gold?
To expect what? To expect?
Full of confidence or full of respect?
I think it's a matter of both. We have a lot of self-confidence, of course, but we also respect every team we play against, we face, because this is our character as a club, as a team, because we want to give every team the respect they deserve, and this is what we always do. But we will, of course, try to win the game, because we also respect ourselves.
Thank you, coach.